Anza na majina yako matatu kwa yule ambaye hakufahamu. Tunaelekea Dar Boxing Derby, tushakuzoea kukuona gym, lakini sasa hivi tumeona unafanya training hapa gereji. Siri ni nini na maandalizi yakoje?
Kwa majina naitwa Khalid Kalama Ali aka unaweza ukaniita Kalama JR au Kalama Junior. Kwa jina jingine unaweza ukaniita Kilo Ndogo Tanzania hapa.
Siri ni nini? Kuto training kule tulikokuzoea kwenye gym na tumekuona hapa garage.
Kwanza cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, chengine kibarua kimenikuta nipo kazini. Kwa hiyo nimepata kazi juu ya kazi. Haina budi ya kuja kufanya mazoezi hapa napofanya kazi. Wamenipa ruksa na kwa bosi pia nimepata ruksa. Kwa hiyo haina shida, nimepewa uhuru. Yeah.
Ni kwa mara ya pili unaenda kucheza na mtoto Abdurazaki, na amesema safari hii amekita kambi kwenye msitu fulani. Huko msitu huo kuna Black Cobra, kuna kina Jagwa, kuna kina Bundi. Wamesema tukufikishie salamu hizi kwamba safari hii utaacha ndala she.
Bana, kwanza napenda kumshukuru mea wangu wa jimbo la Kinondoni kwa kunipa jimu na kunipa kambi, pamoja nikiwa na kocha wangu Daudi Munzi, kocha Babjona na kocha Isabodi. Kwa hiyo mimi sina tabu mpaka hapo. Na chengine, popote uko alipo, hata aende akatweni Ulaya, hawezi kunisumbua, bado atabakia kuwa mtoto mdogo. Nilimpiga na nitaendelea kumpiga. Na safari ya Abdullazack usichukulie poa, usije ukazania utapewa ushindi kwa majaji. Saizi nakuja kukumaliza. Kile kipigo nilichokupiga hakikutoshi, saizi nakuja kukuua.
Abdurazaki amesema hivi, Abdurazaki amesema una mechi ko lakini hauna KO, yani mechi zako zinaonekana nyingi za mchongo. Ile mtoto mdogo na mechi chache KO ipo, na safari hii kisasi kinalipa kwa KO ndani ya Dar Boxing Derby. Unasemaje?
Bana, kwanza mimi sitishiki kwa KO. Ushindi ni ushindi, haijalishi upate kwa point, upate kwa KO. Hayo yote ni matokeo. Na hizo mechi alizopiga KO, muulize kampiga nani na nani na nani? Kwa nini aje kupoteza kwangu? Sahihi.
Kwa hiyo tutegemee kuona nini kutoka kwa Khalid Kalama? Hatujawahi kuona KO, na vile vile safari hii tutaona tu mchezo mwanzo hadi mwisho au KO tutaweza kuiona?
Narudia tena. Nyuma yangu nimewekwa kambi na meya wa jimbo la Kinondoni Songolo Mnyonge. Kwa hiyo sipati tabu, sipati tabu hata kidogo. Na chengine napenda mje kuniita kwa jina jingine Kilo Ndogo. Kilo Ndogo hii ya Tanzania ina maajabu mengi. Na Abdullazack, kipindi kile nilikuchelewesha, safari sikucheleweshi, na napenda kwa taarifu mashabiki zangu mje kuona mchezo mzuri na mazingira mazuri nimwandalia, na nina zawadi kutoka kwenu.
Abdurazaki ameniambia kwamba tulienda kwao kule, amesema safari hii amekuandalia sumu, silambe wewe mwenyewe bado mshamba, hujatoka, una kitambi na unalo maduka.
Bana, hizo sumu kwanza mimi nishazilamba sana, na mimi sugu wa kulamba sumu. Kwa hiyo kama ana sumu yenye usugu kuliko nilizozilamba mimi, aje kunilambisha hiyo sumu tuone nitalala au sitalala. Ila nakuahidi safari mimi nakuua mtoto. Yaani wewe jua tu mimi nakuja kukuua. Hilo utake usitake. Abdullazack, Abdullazack, Abdullazack nakuja kukuua. Wale niliowapiga wote maboya, ila wewe sio boya, wewe mtoto mdogo usumbui, hata kuchamba uwezi, unakunywa hujui kuchamba, kazi unayo.
Ya Khalid Kalama kwa mara ya pili, maandalizi yakoje? Tunafahamu kwamba hii ni Dar Boxing Derby na vile vile ni payback. Unasemaje?
Hii
Tuanze na majina, changamka kocha kidogo.
kwa jina anaitwa Jonas Lazaro au
Rudia, rudia, anza toa sauti yako nikusikie vizuri. Twende kwa.
kwa jina anaitwa Jonas Lazaro au maarufu kocha Babu Jona. Mimi nataka niseme kitu kimoja kwamba Idi Kalama tayari amesha train na yuko kambi, yuko fiti zaidi ya ufiti na ufiti mwingine mpaka unabaki. Mimi nataka nimwambie Abdullazack, mara kwanza tumempiga, hii safari ya pili tunakwenda kumuua mapema tu. Yaani mapema, tunaenda kumtia maumivu, tunaenda kumvunja mbavu mapema tu. Yaani ajiandae, yeye akikambi hata polini si wapi. Sisi mwanzo mwisho. Si mwanzo mwisho tunapigana, safari tunaenda kumpiga mwanzo mwisho. Yaani hatumcheleweshi refa hata muone huruma. Mimi namwambia, mwambie ajiandae, ajipange, asichukulie urahisi. Sio urahisi, ni kazi juu ya kazi.
Kocha wake Manpamba amesema bondi yake safari hii amemtrain kila kitu. Mtakutana na nguvu, mtakutana na footwork za kutosha, skills za kutosha, mnasemaje?
Yeye ni kwanza jina lake ni Manipamba. Yeye ni maana sisi hapa si Manimawe, yeye Manipamba.
Kwanza ni sawa sawa na nguo, wewe sawa sawa na nguo. Na maana pamba ni nguo. Hawezi kusumbua. Na kichweni si nguvu, atueni sisi. Sisi tunacheza na bondia kutokana na aina anapokuja. Anapokuja tunapompokea hivyo hivyo. Ngumi ya akili. Mwanzo tulimpiga kutumia akili. Safari ndio tunataka kummaliza mapema. Tunakwenda kumpiga kama begi raundi zote. Yaani asomboe. Nakwambia asomboe.
Unamwambia nini hapa na kocha wake? Unamwambia nini Abdurazaki pamoja na kocha wake?
Mimi nawaambia wajipange. Kwa mara ya kwanza kocha tulivyompiga nani mara ya kwanza kocha alilia na bondia wake naye pia alilia.
Mwisho wa siku alitufuata.
Safari hii sasa wakataka kutufuata bwana kocha hawaamini kitu kilichowakuta. Safari hii tunaenda kumpiga mwanzo mwisho, atakutana kitu safari msiba. Yaani wajiandae kabisa nyumbani kwao kabisa, turubai msiba unakuja, maiti inakuja, kazi kazi. Sisi ndio tumia akili, hatumii nguvu. Yeye kama ana nguvu, yeye hawezi kushindana na Mungu. Hawezi kushindana na Mungu. Mungu ndo ana nguvu, yeye hana nguvu. Tunakwenda kumpiga raundi zote mwanzo mwisho. Akili hana ngumi.
Kwa majina naitwa Murtaza Hassan Mohamed. Huyu mtoto mwanzo mimi nilimwambia rudi nyumbani kwenu kaombe ushauri, mtu unaenda kukutana naye sio, lakini hakutaka kunielewa na wala hakutaka kunisikia. Mwisho wa siku matusi na dharau, lakini alichokuja kukipata siku ya siku mwenyewe baadaye alinifuata akaniambia, kwani kimetokea nini, mbona sielewi? Sasa hivi tunakuja kivingine, hatuji vile kwa kukupiga kwa akili. Sasa hivi tunakuja kukumaliza Abdurazaki. Nisikilize tena. Ulitoa ahadi utaniambia shikamoo, ukaja ukaniambia shikamoo blaza. Wewe na kocha yako Pamba, sijui kocha gani anaitwa nani?
Pamba, manipamba,
Manpamba.
Anaitwa Mani Pamba sijui.
nguo.
Mwisho wa siku baadaye alikuja kuomba nauli kwangu getini. Sasa hivi utakuja kuomba hela ya chakula na familia yako na huyo mtoto mimi namwandalia machela tu, usafiri jitegemee.
Abdurazaki mnasemaje?
Mimi naitwa Daudi Muunzi, bondia wa zamani. Kwanza na stori nzuri Tanzania, ndio bondia wa kwanza kwenda kucheza ngumi za kulipwa Zimbabwe 95. Huyu mtoto anakuja kuonyeshwa boxing, tunamfundisha boxing. Watanzania wengi wamezoea kupigana. Tutadance, tutakuwa na footwork. Leo Kalama anakuja na style yake mpya butterfly. Atatembea kama kipepeo, atang'ata kama nyuki, atapigana kwa electric box. Sasa mtoto alichokitaka, akililia wembe mpe mkate. Najua Tanzania kuna wapiga shepadi, sio makocha. Na kauli hii nishaitwaga kwa Suma gari ya tano kata anacheza na Cosmas Cheka. Sasa huyu mtoto kaya kanyaga. Waje na jeneza, makaburi tapewa Mwembe jini, kwenye mkoo, Mwananyamala hospitali.
Waje na machela tu, gari wajitegemee.
Hiyo ndio kauli yangu. Sina maneno sana ya kuongea.